Dunia ina mwenyewe na mwenye hii dunia ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mwenye dunia yake, anajamba mtu mamlaka yoyote ataiendesha vipi dunia. Yeye ndo anayechomoza jua na yeye ndo anayelizamisha jua. Hii dunia imekuwa ina maafa kila mahali, lakini leo hii tutaangalia maafa yaliyotokea huko nchini Marekani. Huu moto mmeuona? Huu moto sio mchezo. Hii ni ishara kubwa kuwa Mwenyezi Mungu yupo na hii dunia ni ya kwake. Hii dunia haiendeshwi na Putin wala haiendeshi na Trump wala haiendeshi na Joe Biden. Hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunatakiwa tukifanya majambo yetu tumuombe nani? Mwenyezi Mungu. Na tukadiria kwetu ni kama mtihani. Sisi tumeumbiwa hii dunia kama mtihani. Mmesahau yale mafuriko ya kule Ndanda. Mmesahau kule Ndanda paitokea mafuriko ya hatari sana na watu wakapoteza maisha. Ni juzi juzi tu hapa. Mmesahau kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Mmesahau kuzama kwa meli ya pale Nungwi ya kwenda Zanzibar. Mmesahau yale maporomoko ya Hanang. Mmesahau yale matetemeko yaliyotokea pale Uturuki. Mmesahau yale tetemeko lililotokea Korea Kaskazini. Mmesahau. Yaani yote sisi tunasahau. Leo tunauona umoto, mnasema adhabu ya Mungu, adhabu ya Mungu, moto wa Mungu huo, wamezidisha sana maasi. Sisi tumezidisha maasi dunia mzima. Hakuna nchi ambayo iko salama. Ni wewe kuchukua hatua sasa, kujua kuwa hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu, sio mtu fulani, kiumbe fulani eti ndo anaweza kuiofisha dunia. Sio kweli. Wewe mwenyewe fikiria, palipotokea yale maporomoko kule Hanang, wale wakazi wa Hanang wale walikuwa wanafanya vitu gani mpaka yale maporomoko yakatokea? Yale mafuriko ya kule Ndanda, watu kibao wamekufa mpaka tukawa tunachanga nguo tunawapelekea watu ambao wamepata mafuriko kule Ndanda. Achilia hapo mbali, pale Saudi Arabia kwenyewe palitokea mvua katika mji mtakatifu wa Maka, mvua mpaka airport zimefungwa, yani kwamba hapaingiliki hapatokeki, yani ni kwa dunia haipo salama. Sisi tunatakiwa tujifunze kwa hili. Sisi tunatakiwa turejee kwa Mwenyezi Mungu. Unatakiwa uinusuru nafsi yako, ukae tayari, uwe mwema, ufanye vitu ambavyo vitakusaidia utakapokutana na Mola wako. Sio kuanza kunyoshea vidole, ule moto, ule moto. Hivi yale maporomoko kule ya Hanang au yale mafuriko ya kule Ndanda, wazungu wanayajua? Wana wao wangezungumza neno gani kule kwamba sisi huku tuna laana gani tunaifanya? Maskini ya Mungu, hatuna laana yoyote. Huo ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndo mwenye hii dunia, sio mtu fulani. Oh, Putin anatawala dunia mzima, mwenye nguvu, mbabe. Haya, sijui Marekani ndo superpower duniani. Kilipanda kilishuka. Mnamjua superpower? Mwenyezi Mungu ndo superpower. Angalia huu moto ulivyokuwa ajabu, unazimishwa hapa, unawaka hapa. Na kitaalamu unaambiwa chochote kinachowaka ni petroli. Ukiona kitu umewaka kikawaka, basi ujue hicho ni petroli. Sasa ndugu yangu, huu sio wakati wa kunyoshana vidole. Naona kwenye comment watu wengi wana comment, wafe au makafiri, wafe sijui nini nini. Yaani unaenda kuomba dua, umesahau hata lile tetemeko lililotokea pale Bukoba, Wahaya pale walikufa. Umesahau. Umesahau ile meli ya MV Bukoba, bado vyote hivyo umesahau. Nungwi pale tumepoteza ndugu zetu, umesahau. Juzi tu hapo Kongo umeona kuna watu walizama na yule mtumbwi wao, umesahau. Yaani umesahau pale Ndanda, kote huko umesahau ndugu yangu. Na pale Uturuki palipotokea majengo kudondoka, umesahau. Kwa kiduku pale Korea Kaskazini juzi tu hapa tetemeko kali, umesahau. Ndugu yangu, huu ni ujumbe wa kwako wewe na mimi pia na watu wote duniani. Inatakiwa tujue kuwa Mwenyezi Mungu yupo na hao ndo askari wake. Popote alipo Mwenyezi Mungu, popote ulipo, anaweza kukuletea wewe balaa. Cha kufanya ni wewe kuomba dua, Mwenyezi Mungu akutuepushie na hiyo mitihani, atujalie tupate mwisho mwema. Sio kuingia kwenye comment kwanza kusema sawa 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 sawa. Yaani wewe sawa sawa umesahau kama kwako juzi tu palitokea maafa. Ndugu yangu, huu moto na haya yanayotokea ni ujumbe kwa watu wote duniani. Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu atatuadhibu. Kasomeni kwenye Korani sura moja inaitwa Zilzala, utaona pindi ambapo itakapotetemeka hiyo ardhi, itakapotoa mtetemeko wake mpaka binadamu atajiuliza ina nini hii ardhi leo hii? Basi ujue ni Mola wake ameamrisha itoe vilivyomo ndani yake. Huu ni ujumbe mdogo tu kwamba Mungu yupo, moto upo, na huo ni mfano, na hiyo ni sehemu ndogo tu ya dunia. Mwenyezi Mungu ametuonyesha. Ndugu yangu, Sema na moyo wako, sema na moyo wako, sema na moyo wako. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Fanya ibada, saidia watu, jitakase. Litakapotokea basi wewe uende kwa Mola wako ukiwa umesalimika, haijalishi utakuwepo wapi. Unafikiri kwenye huo moto hakuna ndugu zetu walikuwepo? Unafikiri kwenye haya mafuriko ndugu zao walikuwa hawapo? Walikuwepo pia. Sasa basi, sema na moyo wako, sema na moyo wako. Hii dunia ina mwenyewe, na mwenyewe ni yule ambaye analichomoza jua mashariki na analizamisha jua magharibi, anatuletea mvua. Huyu ndo mwenyewe anayeuhisha, anayefisha. Huyu ndo mwenyewe aliyeumba uhai na umauti. Huyu ndo mwenyewe, sio wewe na mimi. Sisi natakiwa tuombeane kheri tu bwana, tunapeana nasaha. Waislamu wenyewe wanajua Mtume alipokuwa ameenda kule Taifu alipatana na madhira makubwa sana, alipigwa, alivuja damu, na malaika wakaja wakamwambia, tunataka neno lako tu utuambie, tuufanye vipi huu mji, tutauangamiza mara moja. Lakini Mtume akasema hapana, huenda ndani ya mji huu wakatokea watu wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Na kweli tumeona hasa nyinyi ule moto tu pale tayari makafiri wale, hii dunia sio yenu, dunia sio yenu, wale makafiri wafe tu, sijui nini. I say inanihuzunisha sana. Sema na moyo wako, Mungu yupo. Waziri Bei, Bei Wakai, Bei wa kila kaya. Asante.